Tukiwa bado tupo kwenye maombolezo ya kuondokewa na mpendwa wetu mwigizaji Grace Mapunda, kuna matukio mbalimbali ambayo yamehappen pale nyumbani kwake. Vitu ni vingi, na miongoni mwa vitu ambavyo vimetokea ni pamoja na Shilole na Esha Buheti bwana wameamaliza rasmi. Hii ni baada ya kuwa na bifu muda mrefu kidogo, na bifu lilitokana na mambo ya tuzo. Tuzo walikuwa wanashindania kwenye kategori moja, akapata Shilole, mambo yakazuka, mwisho wa siku akagombana na mpaka wakanuniana, wakawa wanatupiana vijembe mpaka ikafikia hatua Esha Buheti akaongea kauli nzito ya kwamba akifa basi Shilole asifike msibani kwake, jambo ambalo liliwashtua watu wengi kutokana na hiyo kauli ya Esha Buheti. Lakini leo msibani kwa Grace Mapunda wameweza kuyamaliza na wamekumbatiana hapo na watu wengi wamewapongeza na kusema kwamba ni vizuri mlivyofanya, kwa sababu kukaa kaa na mabifu sio vizuri. Maisha yenyewe ni mafupi, mnakaa na mabifu huwezi jua kesho unaweza ukaanguka, alafu umeongea vitu vizito kama hivyo. Ni vizuri myamalize na maisha mengine yaendelee. Lakini kwenye hii video watu wengi wamemkosoa Shilole na kusema kwamba Shilole anaonekana kwamba hayuko tayari kupatana na Esha Buheti, japokuwa Esha Buheti ameonyesha roho safi na yeye ndo alikuwa analazimisha washikane mikono, analazimisha wakumbatiane, japokuwa Shilole yeye alikuwa mzito. Watu wengi wamesema kwamba Shilole anavyofanya sio vizuri, wao ni watoto wa Kiislamu, mwenzake kama tayari yupo moyo wake safi, basi na yeye ni vizuri moyo wake ukawa safi. Huwezi jua kuna leo na kesho. Hebu tazama hiyo video hapo.
Ehe, shishi simama, shishi simama. Takbir! Takbir! Allahu Akbar. Namna hiyo. Takbir! Allahu Akbar. Takbir! Maisha mafupi, maisha mafupi. Namna hiyo, namna hiyo. Marehemu amefurahi. Tena mmepatana kwake. Safi. Huo ndio ukubwa. Huo ndio ukubwa. Namna hiyo, safi kabisa. Safi kabisa, ehe. Walimisiana, walimisiana. Oh, don't cry, don't cry, don't cry.